Mambo vipi Tanzania, mimi ni Ibrahim Kasuga kutoka East Africa Radio na EastAfricaTV. Bwana, sisi tupo safarini tunaelekea mkoani Tabora tukitokea Dar es Salaam 88.1, na sasa tupo mkoani Dodoma katika wilaya ya Kongwa kama ambavyo unaona kwenye bango hapa linaonyesha. Hii ni moja kati ya wilaya ambayo ipo mkoani Dodoma, na kwa wale wasafiri wengi wanajua hili ni eneo maarufu sana kwa nyama. Kwa mbali lakini pia unaona kuna watu wamevaa nguo zao zile nyeupe za jikoni, machifu wakiwa wanachoma nyama za kutosha. Pia unaweza kuona kuna kanga wa kutosha hapa. Tunaelekea mkoani Tabora mahususi kabisa kwa ajili ya kampeni ya Rejesha Ushinde ambayo inafanywa na kampuni ya vinywaji baridi ya Coca-Cola. Kumbuka kampeni ya Rejesha Ushinde ipo chini ya Copa Coca-Cola, na tupo na Richard Steven ambaye yeye ni producer wa Copa Coca-Cola, na Rejesha na Ushinde ni kampeni ambayo ipo chini ya Copa Coca-Cola. Bwana, tunaelekea mkoani Tabora 105.2 East Africa Radio kule. Wadau wengi wanatusubiri, lakini pia tutapita katika shule mbalimbali katika kampeni ya Rejesha Ushinde na Coca-Cola.
Yes, of course tunaenda Tabora sasa hivi kwa ajili ya kampeni kubwa sana ambayo inaitwa Rejesha na Ushinde. Tunafikia shule pale kwa sababu kuna shule nyingi ambazo tayari zishaokota chupa za plastic. Kwa hiyo zile chupa zitapimwa kuweza kujua shule gani ambayo itakuwa inatisha zaidi kwenye kushinda zaidi kwenye zile chupa za plastic ambazo wengi wao wametoka wameziokota. Tumeona Tanga, tumeona pia Kilimanjaro pia. Kwa sasa hivi ni zamu ya Tabora. So, kwa hiyo Tabora bwana, tutasogea pale shule ya sekondari pale Fundikira, lakini pia tutasogea pale shule ya sekondari Cheyo, lakini pia Isevya, na wao wanatisha kinoma noma kwa sababu wameokota chupa nyingi sana. Kwa hiyo tutafika kote huko kuweza kujua kwamba shule gani ambayo ina chupa nyingi zaidi za plastic, kwa sababu haijalishi ni shule gani, shule gani, shule gani, mzigo
unatakiwa uwe mzigo wa kutosha. Kumbuka kampeni ya Rejesha Ushinde na Coca-Cola ni kampeni ambayo inahusisha ukusanyaji wa kopo za plastiki, ambapo wanafunzi wa shule za sekondari hapa nchini wao ndio ambao wameweza kupewa jukumu hilo, pia kuhakikisha mazingira yote yanakuwa yapo safi. Kumbuka shule ambayo itakusanya makopo mengi zaidi au makopo yao itakuwa na uzito mkubwa ndiyo shule ambayo itaweza kuibuka mshindi na watapata zawadi ya kuweza kurekebishiwa uwanja wao wa michezo. Lakini pia kubwa zaidi, bila kusahau kwa upande wa mwanafunzi ambaye atakuwa amekusanya makopo mengi zaidi, basi naye pia atapata zawadi ya iPad. Lakini bila kusahau mwalimu ambaye amehamasisha au mwalimu ambaye atakuwa ametoa hamasa zaidi katika zoezi hili la kukusanya kopo hizi za plastiki, basi naye pia kuna zawadi ambayo atakuwa akiipata.